Ile vitu mimi nafanya huwa nafanya kwa roho yangu tu, nikitafuta kitu kidogo nachimba. Kama hii shule ya Kimoso mliniambia haina maji, ninakuja kuchimba maji kwa hii shule. Sasa hiyo sio mgao, ni yangu mimi mwenyewe. Sasa usipige kifua kwa ile pesa tumekuletea wananchi. Pesa ya mwananchi lazima ifike kwa mwananchi. Hii yangu ya mfuko naweza ringa kidogo niseme nimetoa. Tunafaa tutumikie wananchi wetu. Hii mambo ya kusema mambo ya Tom Mboya, tunajua World Bank imeweka pesa kwa hospitali ya Tom Mboya. Nyinyi mtupatie project ambaye county imefanya mzuri. Tuambiane. Mimi nikiona shilingi milioni 800 imelipwa na watu onyeshe imelipwa wapi, nikisema wanataka kupiga senator vile wanataka. Lazima niambie watu ukweli. Juzi nilisema 200 million ililipwa kampuni ya insurance ya kupeana medical insurance kwa hata county staff, na hakuna county staff alikuwa na insurance cover. Na nikaona juzi tena wamelipa, hiyo ni last year, juzi wakalipa another 200 million. Wakati nilisema tu mambo ya medical cover, mabarua ikakuja wakapatia county staff wajanze kujaza. Hata huyu Manu alijaza anajua. Hawakukuwa hata hao wenyewe wajipendi, lakini pesa zinalipwa, alafu kuna maneno inafanyika inarudi madeni. Mimi nimeomba county government nikasema revenue ile ambayo tuna collect hapa Trans Nzoia, ukiangalia 2015 2016 Bungoma ilikuwa ina collect revenue ya 200 million. Trans Nzoia ilikuwa ina collect revenue ya 200 million. Walikuwa pamoja. Bungoma wakaenda waka automate system zao, wanatumia mambo ya mtandao. Saa hizi Bungoma wana collect 1.3 billion per year. Tumeomba county government ya Trans Nzoia muweke system to collect kama 1 billion pia kama ile ya Bungoma, ama Uasin Gishu pia wanafanya hivyo, makaunti zingine zinafanya hivyo. Hawa county government ya Trans Nzoia wamekataa kwa sababu kuna maneno hapo, pesa zinachukuliwa manually. Mbona wasiweke vitu transparent? Hiyo ndio shida yangu na hii kaunti ya Trans Nzoia, na hiyo ndio maana ninapigwa. Sasa hii mambo ya analog, utakubali kutumia ile simu imulika mwizi ya 33 tena, mnataka Samsung muingie mtandao hata nyinyi muone. Si ni mtandao? Mambo tunasonga mbele. Na hiyo ndio maana tunapigana. Tunafanya kazi. Kazi yangu ni ya kufanya maendeleo. Kazi yangu ni kama niliona hii Kaplamai pia ni kubwa sana. Wakati ya serikali ile ingine waliumiza Cherangani sana. Na hata hii Kaplamai tumepropose ikatwe mara mbili, tuweke Kaplamai na Ngonyek. Ama ni aje? Na hii Ngonyek tuweke Nyasiland sublocation na Luhya. Na Yuya. Si ni kweli? Na hiyo ndio kazi, na hiyo ndio mambo tunaenda kupanga.